Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, siku za Jumamosi na Jumapili mnakuwa nami Mahmoud bin Zubeiry kwa takriban saa 1:30, tukianza katika awamu ya kwanza na mahojiano ama mazungumzo baina yetu na mmoja kati ya wanamichezo waliowahi kuwika kwenye medani ya michezo hapa nchini kwa miaka kadha iliyopita, na imekuwa ni desturi yetu kwa siku za Jumamosi tunaalika wachezaji ambao walicheza kati ya miaka ya 90 katikati kuelekea mwishoni hadi 2000, na Jumapili tunawaalika ambao walicheza miaka ya 80 hadi kuja kuanzia miaka ya 60 huko 70, 80 hadi kuja kumalizia miaka ya 90 mwanzoni mwanzoni. Na kama tulivyoahidi, Jumapili leo tutakuwa na kiungo wa ulinzi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyechezea klabu mbalimbali zikiwemo RTC Kigoma iliyomuibua, hali kadhalika na Simba ya Dar es Salaam, mmoja kati ya wachezaji waliokuwemo kwenye kikosi kilichoshinda taji la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 92 kule Zanzibar, wakiwafunga mahasimu Yanga katika mechi ya mwisho, mechi ya kihistoria. Hamza Maneno ndo mgeni wetu hii leo. Yeye amecheza hadi African Sports ya Tanga. Nimkaribishe Bwana Hamza katika umri wa utu mzima kabisa. Karibu sana Sheikh.
Asante sana, asante sana.
Wajihi wako unaashiria wewe ni mcha Mungu mzuri.
Sawa sawa.
Maana yake wacha Mungu anaonekana. Hongera sana.
Asante sana.
Habari za miaka mingi bwana.
Nzuri bwana Mahmoud.
Umejificha wapi baada ya kupumzika mpira?
Mimi baada ya kupumzika mpira nimejificha Yombo Makangarawe, ndio ninakoishi.
Aha, Yombo Makangarawe.
Yeah. Makangarawe. Yeah.
Makangarawe Yombo.
Yombo.
Naam. Na labda kabla tujaenda mbali sana Bwana Hamza Mohamed Maneno, kama sikosei ndio jina lako ila Hamza Mohamed Maneno.
Sawa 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 sawa.
Hebu tujalie historia yako kwa ufupi kuanzia Mei 22 mwaka 64 hadi leo. Then baada ya hapo na mimi nitakuwa na maswali yangu ya kuuliza, ulipozaliwa, ulikopita pita, mpaka ulipostaafu mpira, kwa muktasari sana.
Ndugu mtangazaji bwana Mahmudu, historia yangu ni ndefu sana tangia nilivyozaliwa, kwa sababu nakumbuka nimeanza process za uchezaji wa mpira katika timu ya Black Fighters Ujiji Kigoma.
Sauti kidogo, sauti kidogo usikike.
Nimeanza process ya uchezaji wa mpira katika timu ya awali ya kwanza kabisa nikiwa nani Black Fighters.
Black Fighters.
Black Fighters Ujiji Kigoma.
Ndio, ndio.
Pale ndipo nilipoanzia mimi mpira. Timu ile ilikuwa ni timu ya mtaani kwanza kabla ya kupanda daraja. Baada ya kutoka katika timu ya Black Fighters, nilijiunga na timu ya RTC Kigoma. Nikatumikia pale RTC Kigoma. Baada ya hapo nilikuja kutakiwa na timu ya African Sports ya Tanga. Na hapo nilitumika pale African Sports Tanga pale. Baada ya hapo nikatakiwa na timu ya Simba Sports Club Dar es Salaam. Nikaja nikatumika Simba Sports Club Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaenda Malindi Sports Club ya Zanzibar. Nikatumika pale Malindi, nikawa nimestaafu mpira. Lakini baada ya kustaafu hapo walikuja hawa AFC ya Arusha kuniomba kwamba nikawasaidie. Nakumbuka wakati huo tuliondoka kama wachezaji watano kama sikosei. Maana niliondoka mimi, aliondoka Gordon Aswile, Azizi Nyoni, na Bakari Idi kama sikosei. Tulikwenda Arusha. Lakini baada ya kuona kwamba mazingira sio mazuri, niliondoka Arusha nikarudi Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Na ndipo hapo ilipokuwa mwisho wangu wa kustaafu katika mchezo wa mpira.
Ndio.
Nikaamua nifanye shughuli zangu binafsi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Historia yako moja kwa moja inatuonyesha kwamba uliibukia mkoani Kigoma.
Ni sawa sawa.
Na unasema baada ya kuchezea Black Fighters ambao walikuwa ni timu ya mtaani, hukutuambia mtaa gani?
Pale Kigoma Ujiji
Kuna mitaa pale Kaluta, sijui nini.
Nafahamu. Unajua kulikuwa na zoni. Black Fighters ilikuwa inachukua maeneo ya kuanzia hapa BAKWATA.
Ndio.
Unapanda mpaka Kasingirima. Hilo lilikuwa ni eneo la Black Fighters.
Aha, sawa. Na hawa RTC Kigoma ilikuwa ni timu kubwa ya shirika kubwa.
Ndio.
Wao hadi kukusajili wewe walikuona wapi? Walivutiwa na wewe wapi?
Hii timu ya Black Fighters hii baada ya kuwa iko timu ya mtaani, baadaye ilipanda daraja. Wakati huo tulikuwa na madaraja manne, kwa sababu kulikuwa na daraja la 4, daraja la 3, daraja la pili na daraja la kwanza. Sasa sisi baada ya kuingia katika daraja la pili tulikuwa pamoja na RTC Kigoma daraja moja. Tunacheza ligi wakati wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo RTC hawa waliniona katika ligi daraja la pili nikiwa na Black Fighters. Ndipo walipoanza kunitaka mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na baadaye baada ya kupanda daraja mwaka 80 na 86 RTC, ndio mimi nikatoka Black Fighters nikajiunga na RTC Kigoma 86.
Mwaka 86. Kwa hiyo ulijiunga na RTC ikiwa daraja la kwanza, la daraja ambao la pili wakati huo.
Yeah. La pili ya.
Kwa hiyo mkaipandisha daraja la kwanza, sasa ligi kuu.
Sawa sawa.
Unaweza ukanikumbusha baadhi ya wachezaji uliokuwa nao ambao mliirudisha, maana si kuipandisha, mliirudisha ligi kuu RTC Kigoma?
Nawakumbuka vizuri sana.
Baadhi tu.
RTC Kigoma pale tulikuwa na marehemu Cheche Kagire.
Ndio, Cheche Kagile,
RTC tulikuwa na Sanf Lazaro,
Sani Lazaro,
Makumbi Juma.
Makumbi Juma, mnapandisha timu hao.
Hapana, imeshapanda sasa.
Nataka wale ambao mlipandisha nao, sababu Makumbi alirudi ile timu baada ya kuondoka Yanga mara.
Wale tuliopandisha nao sawa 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 sawa. Wale tuliopandisha nao walikuwepo Dad Fares, Juma Haruna, Ramadhan Bilali, Leopard Magesa, Hamza Kamangu, Isa Hassan, huyo alikuwa goalkeeper huyo pamoja na Madata.
Dadi Fares, Juma Haruna, Ramadhan Bilali, Leopard Magesa, Hamza Kamangu, Isa Hassan, Hamza Kamangu.
Ya. Alikuwa goalkeeper huyo. Halafu alikuwepo Halid Rehani.
Haji Rehani.
Ya.
Sawa.
Ndio.
Na baada ya kupanda ligi kuu msimu wa mwaka 1987 mliuanza vizuri, mkafanikiwa kumaliza nafasi ya 4.
Ya.
Kumbukumbu zangu zinanipa hivyo. Mlizidiwa pointi 2 tu na Majimaji ambayo ilimaliza nafasi ya 3. Ina maana mlikuwa mnakaribia kwenda kwenye ligi ya Muungano.
Sawa sawa.
Lakini kuna mambo mawili yalitokea. Sijui kama watakuwa wanakumbuka.
Sawa sawa.
Ile network ya timu za mashirika ya RTC iliwa cost, na pia kulikuwa kuna tuhuma.
Ya.
Hebu tuanze na hii ya network ya mashirika ya reli. Mliiachia timu ya biashara ya Mwanza 5-2 pale Kigoma Leki ili isishuke, lakini bado ikashuka.
Ndio. Lakini hatukuachia.
Ilitafsiriwa hivyo.
Ya.
Na matokeo nakumbuka yalifutwa matokeo ya mechi kama 4 hivi.
Nakumbuka waziri wakati ule alikuwa ananihima Mama Fatma.
Alifuta matokeo ya mechi, nazikumbuka mechi kama 4 kwa sababu mechi hizo zilizohusisha tuhuma za upangaji matokeo ilikuwa ni mechi ya Simba na Tukuyu 5-5 hapa.
Ya. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Alafu na nyinyi na RTC na Coast naye akamfunga 5-2 reli ya Mnusuru.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yote yalifutwa haya. Matokeo ambayo yalibakia ni Yanga alimfunga Majimaji 1-0 na Pamba alimfunga Red Star 1-0 Kirumba.
Sawa sawa. Moja mbili. Ya. Na Red Star ndio ilikuwa washuke daraja wakati huo.
Ilikuwa ashuke na alishushwa kweli kweli.
Lakini ilibidi ya. Lakini baada ya kuonekana kwamba wao hawakupanga matokeo, Red Star ni kwamba walibakia pale. Ya.
Ilinusurika kwa sababu hawakupanga matokeo.
Ya.
Ilishuka reli na biashara ya Mwanza kwa upangaji wa matokeo.
Na biashara ya Mwanza ya.
Sasa nataka tuzungumzie kwanza hii ya tuhuma za upangaji wa matokeo kwenye mechi yenu, kwa sababu RTC ile haikuwa ya kufungwa 5 tena na biashara ambayo ilikuwa dhoofu ya kina Kichwa Chilemba ile.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli. Ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba kulikuwa na tuhuma za upangaji wa matokeo. Kwa sababu wakati ule tunacheza sisi, chama cha soka cha FAT kwa wakati huo, hivi sasa TFF, walikuwa makini sana katika hilo. Na walikuwa wanazungumza fika kwamba kama kuna timu ambayo inapanga matokeo ni kwamba tunaidrop. Halafu wale ambao waliokuwa hawakupanga matokeo kwamba wana cover katika nafasi ile. Sasa ile mechi ya RTC Kigoma na biashara Mwanza, ni kweli kwamba wale walikuwa ni wenzetu sisi. Sisi wote tulikuwa tunahudumiwa na kampuni moja ya RC, ya RCA.
Bosi kampuni moja, tajiri mmoja.
Lakini sasa tuliona kwamba kwa nini hawa RTC Mwanza washuke na ni wenzetu sisi?
Kwa hiyo lazima tuwasaidie kwa sababu sisi tumeshakosa nafasi, ilikuwa tupate nafasi ya 4 kwamba hawa wabaki katika daraja ili tuweze kufanya vizuri katika makampuni yetu na kuitangaza RTC. Ndivyo ilivyokuwa.
Nafasi mlikuwa nayo, kama mngeshinda mechi na RTC mngemaliza pointi sawa na Majimaji ambaye alifungwa na Yanga. Kwa wastani wa magoli ndio ungetazamwa nani aende ligi ya Muungano.
Ndio. Sisi tatizo lilikuja katika sehemu moja na ndugu zetu wa Simba Sports Club.
Tutakuja hapo kwanza, paache hapo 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 paache. Zungumzia hii ya mechi ya 5-2.
Nataka niweke sawa. Yaani kwa sababu sisi ilikuwa ni lazima tuende katika ligi ya Muungano. Lakini kuna ukiritimba uliofanyika wa kuisaidia Simba.
Ndio tutakuja kwenye hiyo mechi sasa. Wewe iweke kiporo, usimalize huo utamu. Uzungumzia kwanza hii, hiyo ipo.
Yeah. Ndio. Unasema Rudia tena hapo.
Endelea hiyo ya 5-2. Au tuanze na hii ya Simba?
Hapana, rudia tena hapo hapo kwenye RTC hapo.
Basi tuanze na hii ya Simba afu tuje kwenye RTC. Kweli mlikuwa mnawania kwenda ligi ya Muungano.
Yeah.
Lakini kuna mechi ya Simba inasemekana mliuza. Msimu huu nakumbuka Simba iliponea chupu chupu kushuka daraja.
Yeah.
Hii mechi mliuza nyinyi, wanasema mliwabeba Simba in anyway, mkafungwa 2-1, ikaleta shida pale Kigoma na wapi, na ndio ikawapotezeni nyinyi reli kwenye njia ya kuwania nafasi ya ligi ya Muungano, hata mkaamua kuwasaidia ndugu zenu wa Mwanza. Hii mechi ya Simba kweli nyinyi mlichukua posho kutoka Simba muinusuru?
Si kweli kama tulichukua posho.
Kwa nini si kweli? Simba ilikuwa dhaifu sana ile.
Ni kweli Simba walikuwa washuke daraja ile. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba katika vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kuna uongozi ambao unakuwepo katika vilabu vile, lakini kunakuwa na branchi zao za viongozi katika timu hizi ndogo ndogo za chini hizi, kwamba ikifikia mnacheza nao sasa wale viongozi wanaona hapana, kuwafunga wale haiwezekani, muifunge timu yangu mimi ambayo ninayoipenda. Yaani kunakuwa na mapenzi yale sasa. Kwamba wanakuja kuwa convince sasa nyie kwamba muweze kuwa handle wale waweze kufanya vizuri. Sasa sisi katika ile mechi ya Simba Sports Club na RTC Kigoma, sisi tulikuwa tuna habari lakini kulikuwa na viongozi mle ambao walikuwa ni wapenzi wa Simba Sports Club. Baada ya kuona Simba wanataka kushuka daraja sasa, ikabidi watuambie sisi kwamba bwana lazima muwaachie nyie, mnataka kwenda wapi bwana?
Kiongozi anakuambia waachieni mnataka kwenda wapi?
Sisi tukawaambia hapana, sisi kwa sababu Mnataka kwenda wapi bwana? Kwa nini muifunge Simba bwana? Lakini sasa sisi tulikuwa tuna target ya kwenda kucheza Muungano katika nafasi zile nne zile za juu. Kwamba kama atakuwa ni nafasi tatu zile za juu.
Tatu, nafasi tatu.
Sasa lakini baada ya kuona sasa tumeisha hujumiwa sisi wachezaji, hatukuchukua pesa sisi, tulihujumiwa tu katika mazingira mengine mengine tu.
Mazingira gani?
Mazingira ya kiufundi, unajua tena kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika wakati huo.
Ufundi upi? Kuna ufundi wa aina nyingi.
Kwanza kuna utaalamu.
Utaalamu.
Utaalamu. Sasa wale wataalamu wale
Utaalamu ndo upi? Utaalamu ndo upi?
Kuna Yaani utaalamu tuseme labda, ndugu mtangazaji, maana kuiweka wazi moja kwa moja nashindwa jinsi ya kuiweka wazi moja kwa moja.
Hebu tuweke wazi. Jitahidi, jitahidi, wewe mtu mzima.
Yaani kuna mazingira ya wataalamu ya waganga wa kijadi yani.
Ndumba.
Sasa ni kwamba wanaenda kushughulika kupindua matokeo, kwamba yale yaliyokuwa ni ya kwenu yaende upande wa pili, alafu nyie mpate matokeo yale ambayo ni dhaifu. Ndivyo ilivyotokea wakati huo.
Kwa hiyo
Simba wakaweza kutufunga goli 2-1, wakaweza kubaki katika daraja, alafu sisi tukakosa nafasi ile ya kwenda katika zile nne bora zile. Kwa hiyo sasa wakati huo sasa tumeshakosa nafasi, sasa inakuja mechi ya RTC Mwanza, tunafanyaje sasa? Yule ni mwenzetu sisi. Na sisi tumeshakosa nafasi ya kwenda katika ligi ya Muungano. Tunapata nafasi, nafikiri ilikuwa nafasi ya 5 kama sikosei. Ambapo nafasi ya nne.
Mlimaliza kwenye nafasi ya 4.
Nafasi ya 4, nafasi ya 3 akawa ameenda Majimaji pale.
Majimaji wa tatu, wa pili alikuwa Pamba, champion Yanga. Mlikuwa mbele ya bingwa mtetezi Tukuyu.
Bingwa mtetezi, sawa sawa, sawa sawa. Unaona? Sasa ikabidi sasa tukaona ni bora tumwachie nani hii RTC Mwanza ili naye tuweze kutangaza jina letu kwa pamoja zaidi.
Nisaidie kitu.
Ndio.
Uachiaji huwa ukoje? Wewe ulikuwa ni sehemu ya ulinzi. Sehemu ambayo huwa inahusika sana kwenye kuruhusu magoli. Hivyo huwa mnaachianaje? Yaani niambie unamwachiaje? Yaani nisimulie wewe tu.
Kwa kweli katika ile game tuliyocheza ile ni kwamba haikutumika nguvu ambayo tulikuwa tunatumia katika michezo mingine yote. Ni kwamba ile nguvu inakuwa low, inakuwa haiko high. Ikiwa high ni kwamba lazima mtashinda, na ikiwa low ni kwamba hamwezi kushinda. Inatokea kuwa hivyo.
Kwamba Sasa mtu ili aende kufunga kama nguvu ndogo, maana yake anaweza akapita alafu kamwangalia tu anaenda kufunga, au inakuwaje?
Ni kwamba huwezi kumwangalia kwamba umwachie apite aende kufunga, lakini kuna kuwa na tactic ambayo yeah.
Nisaidie kitu kimoja. Nihadithie goli moja ambalo moja tu kati ya yale matano ambayo mliwaachia liliingiaje? Yaani mliwafeva vipi yani?
Kwa kweli nitashindwa kuhadisia kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana, muda mrefu sana. Maana 87 mpaka kufikia leo ile kumbukumbu inakuwa haipo kwa kweli, lakini nakumbuka tulifunga goli 5-2.
Katika magoli matano Shekhe, hata moja.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam, msimu uliofuata mkaporomoka kwenye msimamo wa ligi hadi nafasi ya 6.
Yeah. Ndio.
Na bila shaka huo ndo msimu ambao ulipomalizika wewe ukafunga virago vyako.
Kondo. Yeah.
Ilikuwaje kutoka kwenye kukaribia kuishiriki ligi ya Muungano hadi katikati ya msimamo, makali yalipungua kwa wastani fulani?
Nafikiri ilikuwa mwaka 88 nafikiri, eh?
Na
88. 88 ile RTC ilikuwa inaondoka kuwa katika kampuni la biashara, kwamba inakuwa ni timu ambayo inahudumiwa na wananchi, kwamba RTC kama RTC ni kwamba inatutema sasa. Kwa hiyo huduma ile ikaanza kupungua, ikabidi sasa wananchi sasa ndio wanatoa michango yao kuweza kuisaidia timu. Bahati nzuri wakuu wa mikoa hawa walikuwa wanazisaidia sana timu za mikoani kwao. Nakumbuka katika mkoa wa Kigoma alikuwa Mzindakaya alikuwepo pale, alikuwa anaisaidia sana RTC baada ya kuwa imeshaachwa na mamlaka ya RTC. Alafu Tanga alikuwepo Mzee Yusuf Makamba. Mbeya alikuwepo marehemu Kanal nani yule mtu wa Zanzibar ameshafariki hivi sasa.
Makame.
Makame Rashid alikuwa Mbeya. Alafu Songea alikuwa marehemu Lawrence Gama, ndio alikuwa anasaidia timu hizi na walikuwa wanashindana kweli kweli.
Gama.
Sasa
Mwanza alikuwa Mbangula.
sawa sawa, nafikiri kumbukumbu unayo nzuri. Sasa sisi kama RTC pamoja na kuwa tulikuwa tumetoka kule katika RTC, lakini huku huduma zikawa zimeshuka kidogo. Maana hata posho tena ikawa hakuna, kwa sababu wakati ule unakwenda RTC ukipewa sukari mwendo wa kuruka wakati ule nafikiri. Ukipewa sukari, ukipewa betri, ukaenda kupiga piga mitaani kidogo unapata senti. Lakini sasa hiyo hali ikawa imeshaondoka, hamna jinsi ya kufanya tena. Kwa hiyo hali ya wachezaji ikawa inaenda inashuka.
Inashuka.
Hilo ndio lilosababisha sisi kuweza kushuka morali ya mwaka 88 mpaka kupata nafasi ya 6. Yeah.
Ukaondoka ukaenda African Sports ya Tanga.
African Sports. Yeah.
Kwa nini ulienda African Sports na si timu nyingine? Ulikuwa mchezaji mzuri wakati huo, umbo lako na nafasi unayocheza, mipira ya juu ilikuwa ni mali yako kabisa.
Yeah. Ndio. Mimi mpaka kuchukua uamuzi wa kwenda African Sports ni kwamba kwanza kabla ya kwenda African Sports Club nilifuatwa na klabu mbili pale Kigoma pale. Klabu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Young Africans ya Dar es Salaam. Kwa sababu nilikuwa niko katika kiwango ambacho ni bora kabisa. Young Africans wale walivyonifuata mimi nikataa kuja Young Africans, lakini kwa sababu maalum. Baada ya kuwa Young Africans wamenifuata nimekataa, walikuja Majimaji tena Songea. Na Majimaji walikuwa wako vizuri kabisa nao. Lakini sasa nilikuwa na sababu zangu muhimu za kukataa. Timu ya tatu kunifuata ndio ilikuwa African Sports ya Tanga. Kukataa kuja Young Africans ni kwamba niliweka target moja kwamba unajua wachezaji wengi sana unapotoka mikoani ukija Yanga ukaenda Simba, kwamba unaposhindwa kucheza mpira ni kwamba ndio football imeshakuisha hapa. Huwezi tena kurudi timu za chini huko.
Ya chini.
Hilo lilikuwa la kwanza. La pili kwamba Young Africans walikuwa na weakness moja wakati ule, ilikuwa ni tofauti na Simba Sports Club. Kwamba unapokwenda kucheza Yanga hupati nafasi ya kwenda kucheza nje. Kama Simba ilivyokuwa. Simba walitoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza nje. Wakati wa kina Alwali.
Lakini ukisema hivyo unabidi uwashawishi watu vizuri.
Yeah.
Katika mfululizo wa vipindi hivi hapo walipokaa wamekaa kina Kasim Manara, kina Sunday Manara wamekaa hapo, ni wachezaji wa Yanga ambao baadaye walikwenda kuweka rekodi za kuwa watu wa kwanza wa Tanzania kucheza Ulaya.
Ndio. Sawa sawa. Mimi na kumbukumbu mtangazaji, baada ya kuondoka kina Sande, wachezaji gani ambao waliokuwa pingamizi wasiwezi kuondoka kwenda kucheza nje wakiwa Young Africans?
Ni kipindi ambacho Idi Pazi pia akiwa klabu ya Simba alizuiliwa kwenda kucheza Ufaransa.
Idi Pazi hakuzuiliwa kwenda kucheza Ufaransa. Nakumbuka kama utakumbuka vizuri, mara ya mwanzo kabisa Idi Pazi kuondoka katika nchi hii kwenda kucheza nje alikwenda Sudani, na akitokea Simba Sports Club pale.
Sudan.
Baadaye ndo alikuja, alitoka Sudani akarudi Simba. Baada ya kurudi Simba sasa ndio ikatokea nafasi ya Ufaransa hiyo. Lakini
Nafasi ya Ufaransa kwa mujibu wa Idi Pazi mwenyewe ilikuja kabla ya Sudani. Sudani alikwenda kwa hasira, lakini nafasi ya kwanza alikuwa amekaa hapo ulipokaa na tuhadithia.
kabla Sudani. Yeah.
Anasema nafasi ya kwanza ilikuwa ya Ufaransa akiwa Sudani kwenye mashindano gani sijui huko ndo kuna timu ya Ufaransa ilikuja.
Yeah. Lakini okay.
Anyway, sawa. Sawa, uliamua kwenda kukataa kujiunga na kwa sababu alikuwa waruhusu watu kwenda nje.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vigezo, kwa mfano nakumbuka ndugu yangu Afande Machama mara ya kwanza kabisa alitaka kuondoka kwenda Arabuni.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Ye na nani hii na Abedi Mziba wakazuiliwa na Manga, nafikiri unakumbuka hiyo. Wakarudishwa hapa Dar es Salaam. Wakakaa kwa muda, wakataka kuondoka tena kwenda nani hii, kwenda Arabuni. Na wakaondoka kweli, wakafika Arabuni, wameshafanya process zote. Yanga wakaenda complain FIFA. Wakafungiwa wale wasicheze mpira pale. Wamekaa mwaka mzima Arabuni bila kucheza mpira pale. Na wakarudi hapa hapa Dar es Salaam Young Africans.
Na wakaendelea kucheza Yanga.
Wakaendelea kucheza Yanga. Sasa mimi nikachukua kumbukumbu ya wachezaji ambao wa nyuma waliopita, ambao walitangulia sisi. Kwa mfano kina Yusuf Kahungu katoka Simba kaenda Arabuni. Aluali katoka Simba kaenda Arabuni. Haidari Abedi katoka Simba kaenda Arabuni. Kuna kina Tueni Ali.
Ila hii jezi ilikuwa inakupendeza japo ulikataa kwenda. Hii jezi muone ilivyokupendeza hiyo.
Sasa hizo ni jezi tu bwana.
Lakini wewe mwenyewe unaonaje hapo?
Ni jezi nzuri kwa sababu hiyo jezi hapana haipo tena.
Bado ipo hii jezi?
Hiyo iko ya African Sports ya Tanga hiyo. Hiyo tumeinunua Swaziland, imenunuliwa Swaziland Mbabane hiyo bwana.
Mlikuwa mnavaa, mlikuwa nadhifu kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Jezi nzuri kweli kweli. Mbabane mlinunua wakati huo.
Na sasa labda nikufikishe katika hii historia ya kuondoka mimi Kigoma kwenda African Sports.
Tuendelee. Ndio.
Kwa hiyo walivyokuja Majimaji nikaona kwamba kutoka Kigoma kwenda Majimaji Songea ni mbali sana, na siwezi kupata nafasi mimi ya kuondoka kwenda kucheza mpira nje kwa sababu Majimaji ni pembeni sana. Ndio walivyokuja African Sports nikaona hapana, African Sports nao pale Tanga pale wanatoka wachezaji wengi kwenda nje pale. Ndio kilichonifanya mimi nenda kucheza mpira Tanga pale. Yeah.
Sawa sawa. Na ukaingia na mguu mzuri mwaka 88.
Ndio. Ndio.
Mlimaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Tanzania bara, mkaenda mkachukua ubingwa wa Muungano.
Wa Muungano.
Hujatoka kapa kwenye mpira wa Tanzania wewe.
Ndio, ndio.
Hebu tukumbushe huo msimu kidogo.
Huo msimu huo ni kwamba mimi kwanza nilikuwa natoka timu ya taifa vijana. Kwa sababu nimechaguliwa timu ya taifa wakubwa mwaka 1987 wakati tulipopata mafanikio RTC. Tulitoka watatu pale, mimi, Mavumbi Omari pamoja marehemu Mavumbi Omari pamoja na Hassan Flazaro.
Sani Fazalo Tingisha.
Yeah, lakini baadaye ikaonekana kwamba mimi nisiende timu ya taifa wakubwa, niondoke niende nikaongeze nguvu katika timu ya taifa vijana. Na ilikuwa ni bora kabisa timu ya taifa ya vijana kwa wakati ule. Baada ya hapo sasa ndio ikabidi nijiunge na African Sports. Na African Sports wakati ule ilikuwa ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri sana, maana wachezaji wenye miili mizuri na nguvu na kila kitu.
Sana.
Wakiwepo kina
Tukumbushe kwa majina bwana tupate starehe.
alikuwepo Victor Mkano wakati ule kama center forward pale, Kefa.
Victor Kefa.
Maana nakumbuka siku moja marehemu yule alizishika nyavu akatikisa, akasema kwamba hizi nyavu kama zingekuwa zinasema kila siku zingekuwa zinamuita jina lake.
Wapi ilikuwa hiyo?
Ilikuwa tunakwenda kucheza Songea na Majimaji. Na kweli alikuwa anapiga mpira yule, akipiga shuti, goalkeeper kama kudaka, zile nyavu kweli zinapata kazi ya kuweza kuzuia ule mpira usiweze kutoka. Unaona? Na walikuwepo wengine kama kina Hassan Banda pale, Bakari Tutu, Muhando Mdeve,
Hassan Banda, Bakari Tutu, Mwando Mdeve,
Mchunga Bakari, Mandela, Alafu marehemu Abasi Mchemba, Dad Fares, Juma Burhani, alafu alikuwepo Setsefu.
Mandela, Abasi Mchemba ndio, Dadi Faresi, Juma Burhani ndio.
Sasa ukitizama hiyo yote ni column ambayo ilikuwa ni krimu ambayo ni nzuri, hakuna sababu ya kuweza kukosa kufanya vizuri. Na ndio maana tulichukua ile kombe la Jamhuri la Muungano lile.
Sawa, lakini katika ligi ya bara mlizidiwa kete na watani wenu ama wapinzani wenu wa pale Tanga, Coastal Union.
Ni kweli Coastal Union walituzidi kete katika ile, lakini ilitokea kama bahati mbaya ile. Ilitokea bahati mbaya wakaweza kutuzidi kete na wakachukua klabu bingwa ile ya ligi ya Tanzania. Lakini sisi tukajipanga kuweza kuchukua Muungano.
Sawa, ukaja Simba Sports Club mwaka 1992 bila shaka unaingia.
Yeah, msimu wa 91 ndio nimeondoka pale African Sports.
Ndio. Kwanza hebu tuambie Simba wao walikupataje? Maanake ulionekana ni mchezaji ambaye si wa rahisi rahisi.
Yeah. Simba walianza mimi kunitaka tangu mwaka 90. Nakumbuka marehemu Hamisi Gaga ndio alikuwa anamtumia sana. Gagarino. Na Gaga tulianza kukutana naye katika national team. Akanambia, Hamza, mimi nimetumwa na wazee wa Simba Sports Club. Wanakutaka wewe uje Simba. Ni kwamba ukiona kwamba wazee wanakutaka ujue wewe uwezo unao, unajua. Na mtu kama marehemu Gaga yule akikuambia wewe unajua mpira, ujue unajua kweli. Kwa sababu hakuna mtu aliyokuwa na dharau kama Hamisi Gaga, kwa sababu alikuwa ni fundi wa mpira kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa yule fundi akikwambia wewe ni fundi, ujue kweli wewe ni fundi kweli. Lakini mwaka 90 ile nikaona sasa mimi nikija Simba Sports Club, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa FAT kwa miaka ile ya nyuma kwamba huwezi kuondoka kwenda klabu nyingine mpaka uwe umetimiza miaka 4. Na ilikuwa ni aim nzuri kwa sababu ilikuwa inajenga klabu kuweza wachezaji kuelewana. Na mimi nilikuwa tayari na miaka 3 pale African Sports pale. Nikawaambia Simba Sports Club kwamba mimi sintoweza kuja Simba kwa sababu sijatimiza miaka 4. Akamwambia hapana, wewe njoo, sisi tutajua jinsi ya kufanya. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuondoka, nitafungiwa. Kwa sababu nyie mtanirubuni kweli niondoke, alafu nikishaondoka nikifika huko nikifungiwa nyie mtakuwa mmeniacha. Basi mwaka 90 sikuondoka mimi. Ilipofika 91 wakanifuata tena Simba mimi kuja kunitaka kwamba niende Simba Sports Club. Wakanibembeleza sana, Hamisi Gaga huyo ndio alikuwa wanamtumia. Nikakaa nikafikiria, nikaona sasa hapa itabidi niende, kwa sababu ile 90 ile nilipokataa kwenda mimi ndio nilivyokuja kumchukua Jamhuri Kihwelo kumpeleka pale, kwamba mbadala wa mimi, kwamba mara amenikosa mimi, wakamchukua Jamhuri Kihwelo wakampeleka Simba Sports Club.
Kumbe Jamhuri alipita kwa mgongo wako.
Naam. Naam, ni kweli kabisa. Baada ya kuona kwamba mimi nimekosekana, ndio ikabidi wamchukue nani Jamhuri Kihwelo kuziba nafasi yangu mimi ile. Mwaka 91 ile tunakwenda national team. Nikamwambia Gaga, nikamwambia mimi nakuja Simba Sports Club, haina tatizo. Na kweli tukafanya mipango ile, nikaweza kuja Simba Sports Club.
Lakini wakati unakuja Simba ndo Gaga mwenyewe ndo msimu ambao yeye kwa pamoja na marehemu Method Mogela wameondoka Simba.
Not Method Mogela, Zamoyoni Mogela.
Na Method pia.
Zamoyoni.
Na Method pia.
Method alikuwa ameshatangulia tayari. Yule
Method ameingia 91 92. Kwa hiyo ni Gaga na Mogela ndo walimfuata 90.
Gaga na Mogela ndo waliondoka pamoja.
Kwa hiyo wote hukucheza nao pale Simba.
Wote sikucheza nao pale Simba.
Ila kulikuwa
Gaga na Mogela nimekutana nao national team.
Kulikuwa kuna Ramadhan Leni anacheza namba 6, kulikuwa kuna nani Kibode Idi Selemani anacheza namba 6. Adolf Kondo alikuwa ameshaondoka.
Adolf alikuwa akishaondoka. Kwa sababu hata Leni wakati anakuja Simba, sisi tunaingia pale, yeye anatoka Arabuni, anakuja pale.
Alikuwa anatokea Uarabuni.
Yaani wanamsajili Simba kutoka Fanja yeye, ndio tunakutana pale Simba Sports Club.
Ulifanikiwa kuwa mchezaji wa uhakika, yani ile panga pangua Hamza Maneno.
Yeah. Ni kweli.
Na kwenye ile nadhani mliuanza msimu kwa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda.
Uganda. No. Ilikuwa ile Afrika Mashariki na Kati ile tulicheza Zanzibar.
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 Ya Zanzibar, sawa sawa, ni Zanzibar, nimechanganya kidogo.
Mwaka 92 ile.
Ni Zanzibar, finali mnacheza na Yanga ile penalti ya
Na Yanga, nakumbuka ilikuwa saa 6, tumeanza game ile, ilikuwa saa 2 usiku ile. Ikamalizika saa 6 usiku kwa ajili ya penalty.
Ulicheza hiyo mechi?
Naam.
Ulicheza?
Nimecheza mimi ile game baada ya kutoka, alitoka Ramadhan Leni, nikaingia mimi namba 6 pale. Na mimi nakumbuka katika ile game nilipiga penalty ya 4 ile.
Penalty ya 4.
Yeah.
Kipa wa Yanga alikuwa Steven Nemes.
Yanga goalkeeper alikuwa Steven Nemes. Nakumbuka ile listi yao jinsi ilivyokuwa. Namba 2 Joseph Lazaro. No. Namba 2 Mwakalebela. Namba 3 Joseph Lazaro.
Alianza Ken Mkapa.
Ken Mkapa?
Akatoa kadi nyekundu nafikiri.
Yeah. Halafu Yeah, namba 4 alicheza nafikiri hii.
akatoka striker akaingia beki. No. Hiyo mechi akucheza nani? Mwakalebela
Mwakalebela alicheza na Alikosa penalty, yeah.
Mwakalebela namba 2. Namba 2 Mwakalebela alikosa penalty.
Penalty, Yeah.
Unaona?
Lazaro alicheza na yeye na Mkapa alicheza.
Ndio.
Kuna situation fulani nafikiri Mkapa alipewa red card na Mzee alipewa red card,
Yeah. Kwa hiyo nafikiri namba 4 katika ile game yao walicheza na hii Godwin Aswile Godwin alicheza pale na nani marehemu Salum Kabunda.
Ndio alicheza namba 4 Aswile. Marehemu Salum Kabunda, marehemu Isa.
Yeah. Namba 6 Isafmani. Alafu akaja akacheza namba 7 Bakar Salum.
Gaga.
Shua Boy. Gagarino akaja akacheza namba 8. Namba 9 akaja akacheza Saidi Mwamba Kizota marehemu. Namba 10 Sanif Lazaro.
Sanif.
Namba 11 Mogela. Ndivyo ilikuwa timu yao ile, na ilikuwa ni timu nzuri sana ile.
Na uwanjani Yanga waliwazidi possession
sana sana.
Lakini matokeo yakawa mazuri upande wenu.
Kwa sababu tumecheza game ile, Yanga walikuwa na nguvu sana, walikuwa na spidi sana. Ni kwamba ilitokea kama bahati, Mwenyezi Mungu alijalia kheri kwamba tukashinda, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa bahati bwana. Bila kuwa na bahati huwezi kushinda.
ile Simba iliyotia mpira kwa pani half time, wao ulikuwepo?
Ile nilikuwa nimeshaondoka mimi.
Ulikuwa umeshaondoka.
Nimeshaenda Malindi. Yeah.
Sawa sawa. Lakini ni baada ya mechi hiyo nafikiri.
Baada ya mechi hiyo.
Na hiyo mechi ya Zanzibar mwamuzi alikuwa marehemu Hafidh Ali.
Hafidh Ali. Japokuwa tulikuwa tunasikia kwamba
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Mzirai. Alikuwa analalamika sana ile mechi aliharibu yule refa anasema.
Lakini sasa aliharibu vipi? Na sisi tunawaambia kwamba Hafidh Ali alikuwa ni mtu wa Yanga yule bwana. Na kuna mechi za Yanga ambazo Simba alikuwa analalamika kwamba Hafidh Ali hawatendei haki bwana.
Sawa, muda unatupa mkono sana. Hebu niambie, mwisho wa siku uliondoka Simba katika mazingira ambayo watu wengi hawakufahamu. Ulikuwa mchezaji ambaye anasema sasa kwa sababu Leni anazeeka na Idi Kibode hafikii kiwango cha hao wawili, Hamza atakuwa mchezaji wa kutegemewa pale namba 6. Lakini ukaondoka ukaenda Malindi.
Unajua vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kwa wakati ule, sijui hivi sasa, lakini wakati ule kulikuwa na matatizo sana, hasa katika upande wa uongozi. Kwamba unapoondoka uongozi, ukija uongozi mwingine, kila uongozi unakuja na wachezaji wao. Kwa mfano sisi binafsi uongozi uliotuweka pale sisi ulikuwa wa kina marehemu Juma Salum.
Marehemu Juma Salum.
Juma Salum, kina Hassan Brash hawa, kina Ahmed Bora, ndio tulioingia nao sisi pale katika Simba Sports Club. Sasa baada ya kutokea vurugu pale, hawa wote hao wakawa wameondoka, wakarudishwa kina Azim Dewji kwa wakati ule. Sasa kina Azim Dewji nao wakataka wapate krimu yao ya wachezaji wao. Kwa hiyo sisi ikabidi tuondolewe pale. Na nakumbuka hata nani hii ndugu yangu nani ambaye alikuwa ni rafiki yangu hata national team tulikuwa tunakaa naye pamoja, Idi Pazi, aliondoka katika mazingira ya kutatanisha naye baada ya kutokea mzozo baina ya yeye na Mwameja pale.
Hivi kumbe Mwameja ashakuzozana na Idi Pazi?
Walishawahi kuzozana, walikuwa ni mzozo huko pale, walikuwa hawaelewani wale. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilikuwa nakaa na Idi Pazi chumba kimoja, na tulikuwa tunazungumza sana.
Ala? Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wakati wa usajili nafikiri Mwameja aliweka masharti kama yeye kama akisajiliwa Idi Pazi basi hawezi kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Azim ndio aliyemfuata nani hii Idi Pazi kumwambia kwamba bwana wewe tunaona bora angalau ustaafu ili umpishe Mwameja aweze kucheza. Kilimchukiza sana hicho kitendo nani Idi Pazi, kwa sababu Idi Pazi katika wakati ule tunaingia Simba sisi ndio mchezaji wa kwanza aliyemkubali Azim Dewji kwamba wakati wanataka kumfukuza kina Juma Salum akasema kwamba mimi siwezi kukubali manager afukuzwe, hamjatupa majibu kwamba kosa lake ni lipi. Unaona? Wakati timu inakwenda Dodoma kucheza Dodoma Mapinduzi Cup. Akakataa kuingia ndani ya gari yeye amesigaga pamoja na Samuel Mogela. Ikatolewa amri ambaye anaitaka Simba aingie ndani ya gari, ambaye haitaki Simba asiingie ndani ya gari. Pazi ya kuingia ndani ya gari. Unaona? Sasa anakuja kushangaa kwamba mimi ndio nakutetea wewe, alafu leo unakuja kunitupa mimi kwa ajili ya mtu fulani. Kwa maana mimi basi sitasajili tena.
Muda umetupa mkono Hamza Maneno. Tumezidisha dakika 5. Nitakutafutia nafasi, tutakuja tena tuzungumze, kwa sababu kuna mambo ambayo hatujagusa kabisa, hatujagusa mambo utumishi wako wa national team na Simba kwa muhtasari, japo tumejua uliingiaje na uliondokaje. Nashukuru sana kwa kuja. Na SPORTS AM awamu ya kwanza inafikia tamati namna hii. Najua watu wengi wao inawakera swala la muda, lakini muda bado ni mrefu sana. Kipindi cha saa 1:30 ni kirefu sana. Na mimi naitwa Mahmoud bin Zuberi, nilikuwa na Hamza Maneno awamu ya kwanza. Tutakwenda kwenye mapumziko, nitarejea baada ya muda si mrefu. Usiondoke, nikwambie tu kaa hapo hapo, tutarejea muda si mrefu.
Naam, tumerudi namna hii kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Bila kupoteza muda ni kupashe maana leo niseme machache, ni mengi nilionayo kwenye meza ya Sports AM, nikianza na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tanzania jana imeondoshwa kwenye michuano hiyo baada ya wawakilishi wake pekee waliobakia Yanga kufungwa 2-1 na Zesco uwanja wa Levy Mwanawasa pale Ndola, hivyo kuondolewa kwa jumla magoli 3-2 kufuatia kutoa sare ya 1-1 nyumbani. Lakini bahati nzuri kwao Yanga wanaangukia kwenye kapu la kuwania kucheza hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo watacheza na moja kati ya timu zilizovuka raundi ya pili ya michuano hiyo. Mechi ya nyumbani na ugenini itaamua mshindi wa jumla atakuwa ameingia kwenye makundi. Na kama wanafanikiwa namna hiyo, basi Yanga wataweka rekodi ya kucheza michuano hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mara tatu, na mara zote wakianguka kutoka kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Naam, tupate taarifa kutoka Zambia baada ya mchezo wa Yanga na Zesco jana.
Levy Mwanawasa hapa Ndola, Zambia. Mchezo umemalizika na ni Zesco United ambao wameendelea kulinda rekodi yao nzuri katika uwanja huu wa nyumbani wakipata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo huu, na wanasonga mbele kwa jumla ya goli 3-2 ambazo wamezipata dhidi ya Young Africans. Young Africans mara ya mwisho walipata ushindi dhidi ya Township Rollers, lakini kwa Zesco United huu umeonekana kuwa ni mfupa mgumu kutafuna, na sasa Young Africans wanaangukia katika hatua ya kombe la shirikisho kuungana na timu ambazo zitafuzwa katika hatua inayofuata na ziko katika michezo ya weekend hii. Kitu gani hasa ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo? Mchezo mzuri ama kukosa bahati?
Bo, unajua mpira kuna matokeo na kuna namna mnaocheza. Nadhani kama kwa gisi tulikuwa leo uwanjani, kipindi ya kwanza, hata kipindi ya pili, kipindi ya kimi ile niko na nani, unaona ile wanaita mental psychology, psychology ya wachezaji, kufuatana na namna wana kipindi ya pili hatukue tena na kawia na mpira mguu. Unasikia gisi tunakawia, gisi tunacheza kipindi ya kwanza ile mapasi kwa nini? Na ile ilipata nani ya kushambulia, na gisi wewe mwenyewe unasema mpira kuna saa moja kuna bahati ile wanaita chance. Kuna chance, bo nadhani kama walipata ile chance na wanawina, bo ile ni mpira inafaa kuitika.
You had a really nice time in Dar es Salaam. So is here in Zesco. Did you see Yanga improved today in today's game?
Yeah, of course, they came different. Tactically, they improved. They worked on their weaknesses. If you saw, they controlled the midfield. Not until we had to deploy some other tactic to win back the midfield.
Papi, kipi unahisi pengine kimewakwamisha katika mchezo huu wa leo baada ya kuwa na mchezo mzuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mlikwama wapi zaidi?
Ya, tumepoteza mechi kufuatana na mafasi kocha alikuwa ametuambia ile Zesco amezoea kutumia sana. Ya Zesco, kocha ametuambia, mwalimu ametuambia kocha atatumia winger play leo. Ndo vile vile mchezo wao wanacheza kwa pembeni. So macross yote kwa mapembeni batapika macross nyingi. So lakini umeona mabegi yetu na bahati mbaya macross imepita, wametumia nafasi yao tukafunga. So hatuwezi kukata tamaa, tunaendelea tu na kupambana.
Naam, Thabani Scara Kamusoko alikuwa hapo katika mchezo wa Dar es Salaam na leo pia amepata nafasi ya kucheza dakika zote. Thabani, hongera kwa mchezo, hongera pia kwa matokeo. Yanga umeona vipi leo, wamebadilika kutoka vile ambavyo mlikutana nao kule Dar es Salaam?
Yanga wamebadilika kutokana na mechi tuliyocheza. Nadhani walifanya mazoezi mechi ile ambayo tulicheza nayo ya kwanza, na wakaja na mipango, wakajaribu kuziba katikati ili tuweze kufanya nini, tupitie pembeni, lakini tumejaribu tukaforce, mwisho wa siku tukafanikiwa.
Upande wako mzuri zaidi kwenye mchezo huu ulikuwa ni upi?
Upande wetu, yani sisi tumeendelea kupambana kwa sababu tulikuwa tunaamini tutapata goli lingine.
Wa Yanga kwa moyo mmoja walitoka Dar es Salaam wakiamini kwamba wanakuja hapa kupindua meza, lakini hali imekuwa tofauti. Hiyo bado haijazuia wao kutoa heshima kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa kile ambacho wamekifanya. Yanga wakifanikiwa kupata goli kipindi cha kwanza bao 1-1, lakini kipindi cha pili wakawa kwenye wakati mgumu zaidi waliporuhusu Zesco kufunga goli la ushindi ambalo linawavusha katika hatua inayofuata la ligi ya mabingwa Afrika, wakati wao Yanga wakisalia kuungana sasa na timu ambazo zitafuzu hatua inayofuata kombe la shirikisho. Moja kwa moja kutoka hapa Ndola, Zambia. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Asante sana Hashim Ibwe na pole sana kwa matokeo hayo. Na nayo Azam FC imetupwa nje ya michuano ya kombe la shirikisho baada ya kufungwa tena 1-0 mjini Bulawayo jana, hivyo kutolewa kwa jumla ya magoli 2-0 kufuatia kufungwa pia 1-0 hapa Dar es Salaam. Timu nyingine ya Tanzania upande wa pili wa Muungano, Malindi Sports Club leo nateremka uwanja wa Boge la Arabu atokagi mtu huku mjini Alexandria Misri kumenyana na wenyeji Al Masry. Malindi wakihitaji ushindi wa magoli 4-0 ili waweze kusonga mbele kufuatia kufungwa 4-1 Zanzibar wiki mbili zilizopita. Kila heri Malindi mweze kupindua meza Warabuni huko. Na kikosi cha Tanzania Bara leo kinateremka uwanja wa Gulu mjini Kampala, Uganda kumenyana na wenyeji hao The Cobs katika robo finali ya michuano ya CECAFA Under 20 kuanzia saa 10 jioni. Hapo ni kocha Boniface Pawassa akiwanoa vijana hao. Robo finali nyingine ni kati ya Sudan na Sudan Kusini, Burundi na Kenya na Eritrea na Zanzibar. Kama wanavyoweza kuona wawakilishi wetu wengine wa upande wa pili wa Muungano, Zanzibar nao watakuwa uwanjani leo, na kila laheri kwa timu zote hizo mbili. Bila shaka tutakuwa na Ngorongoro Heroes nzuri baada ya michuano hiyo. Na sasa ni ligi kuu ya Tanzania Bara, mabingwa watetezi wazee wa Doze, kikosi cha Patrick Aussems Mbelgiji huyu kinateremka leo uwanja wa Karume Musoma kumenyana na wenyeji Biashara katika mfululizo wa ligi hiyo wakisaka ushindi wa 4 mfululizo. Tupate taarifa ya Hassan Hemedi Mvula kutoka Mara baada ya kikosi cha Simba kuwasili. Mapokezi mazuri, dalili njema kwa wekundu wa Msimbazi. Mvula.
Takriban kilomita 15 mashariki mwa mji wa Musoma. Simba Sports Club, mashabiki wapenzi, wanachama na mashabiki wa timu ya Simba wako hapa kama ambavyo unavyoweza kuwaona wakijitokeza kwa wingi kuipokea timu ya Simba ambayo itakabiliana na Biashara United katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Naungana na baadhi ya mashabiki hapa ili kuweza kupata hisia zao.
Maandalizi yetu yamekwenda vizuri na sisi kama tawi tumejipanga kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu wa Simba walioko hapa mjini Musoma waje kwa wingi kuisupport timu yetu kuhakikisha tunachukua pointi 3 muhimu.
Kwa mchezo wa kesho sisi tumejiandaa ipasavyo. Kama tulivyofanya Kagera ndivyo tunakuja kufanya na hapa Musoma hivyo hivyo. Kwa hiyo wanamara wakae watulie, wasubirie matokeo yao mazuri. Pointi 3 muhimu kwa Biashara. Biashara ni ya kwetu, lakini kwa kesho itatusamehe sana.
Kesho wakae mkao wa kula, yani kesho tunawatia kamba kama zote. Mimi nipende kukwambia nampenda mtu mmoja huyo anajiita Sharafu Eldin Al Abdurrahman Shibobu, huyo mtu muuaji bwana.
Yaani Meddie Kagere. Kaka. Meddie Kagere. Huyo na imani, yani Meddie Kagere atafunga goli. Kuna dawa yani kama tatu, goli tatu tutaondoka nazo hapa.
Kwamba ninahitaji kupata pointi 3 kama nilivyozipata mwaka jana. Kwenye msimu wa mwaka jana. Nina uhakika nitazipata kwa sababu nina timu ambayo ina uwezo wa kucheza na timu yote kama anavyotuambia Haji Manara kwamba nina uwezo wa kucheza na Barcelona, na uwezo wa kucheza na Real Madrid. Hali kadhalika nina uhakika kwamba timu yangu imekamilika kila idara.
Tumeonyesha heshima, tumepeleka timu moja klabu bingwa, timu mbili shirikisho.
Nakubali, nakubali, nakubali. Shua shua, shua.
Tunasema kwamba tunataka sasa tupeleke timu 6 mfululizo, tuvunje rekodi Afrika Mashariki na Kati.
Nakubali.
Timu ya Simba inapokewa na baadhi ya mashabiki tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Biashara United. Hassan Mvula, Azam Sports, Musoma.
Naam, wana uwezo wa kucheza na UD Songo pia. Naam, na kwa ujumla ligi kuu ya Tanzania Bara inaendelea leo kwenye viwanja mbalimbali kuondoa mchezo huo kati ya timu ya Biashara na Simba pale Iringa. Lipuli wanawakaribisha Tanzania Prison, Mtibwa wanawakaribisha Mbeya City, Kagera wanawakaribisha JKT Tanzania na KMC wanawakaribisha Ndanda FC. Na hiyo ni baada ya jana kushuhudia timu ya Alliance FC ikipata ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji Singida uwanja wa Namfua, bao pekee la Samir Vincent dakika ya 16, huku bao pekee la Yasin Salum naye alijifunga dakika 5 likiipa Ruvu Shooting kushinda 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja Meja Isamuhyo Mbweni. Nayo Mwadui FC ikalazimishwa sare ya 1-1 na jirani zao Mbao ya Mwanza uwanja wa Mwadui Complex mjini Shinyanga. Gerard Matias alianza kuifungia Mwadui dakika 58 kabla ya Chilo Mkama kuisawazishia Mbao FC.
Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta usiku wa jana amecheza kwa dakika zote 90 timu yake RC Genk ikitoa sare ya 3-3 na Sint-Truiden katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Bado Genk hajakaa sawa sawa sana, mabingwa watetezi kwa sasa hivi wanashika nafasi ya 6 wakiwa wanazidiwa pointi 6 na vinara ambao ni Club Brugge wanaongoza ligi hiyo. Madrid Derby. Jana mtanange wa Madrid Derby baina ya wenyeji Atletico de Madrid na Real Madrid ulimalizika kwa sare ya 2-2 uwanja wa Wanda Metropolitano. Na mabingwa watetezi Barcelona wakaibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya wenyeji Getafe, mabao ya Luis Suarez dakika 41 na Junior Firpo dakika 49 uwanja wa Coliseum Alfonso Perez. Matokeo zaidi, ratiba zaidi za michuano za mechi zilizochezwa jana na mechi zitakazochezwa leo kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita. Sidhani kama tumerudia makosa kama ya jana. Bila shaka hiyo ni matokeo na ratiba. Naam. Chelsea wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Brighton and Hove Albion, mchezo ambao ulikuwa live Azam TV. Mabao ya Jorginho kwa penalti dakika 50 na Willian dakika 76, uwanja wa Stamford Bridge London. Huo ukiwa ni ushindi wa kwanza katika ligi kuu ya England chini ya kocha mpya Frank Lampard, gwiji wa klabu. Na bao pekee la kiungo Mholanzi Georginio Wijnaldum dakika ya 79 liliipa Liverpool ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji Sheffield United kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya England uwanja wa Bramall Lane. Huo ukiwa ushindi wa 7 mfululizo. Rekodi hiyo 100% kwa Liverpool wakiwania msimu huu kutimiza ndoto za muda mrefu za kutoa tena taji la ligi kuu ya England ama taji la kwanza la ligi kuu ya England. Liverpool walikuwa mabingwa wa England wakati wa ligi daraja la kwanza. Mabingwa watetezi wa England Man City jana wakachomoza na ushindi 3-1 dhidi ya Everton kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Goodison Park. Mabao ya Man City yakifungwa na Gabriel Jesus dakika 24, Riyad Mahrez 71 na Raheem Sterling 84, wakati la Everton limefungwa na Dominic Calvert-Lewin dakika ya 33. Tuna mambo mengi, muda ni mchache. Tuanze na ile la Yanga bwana. Jana uliutazama mchezo.
Kabisa. Ingawa ni nusu huku
Tuongee kwa muhtasari sana leo ili tuweze tayari na nusu saizi.
ya ni unaweza ukasema Yanga wametolewa katika namna ambayo walistahili kutoka, lakini wamejitahidi namna ambavyo waliukabili mchezo huu. Game plan ya mchezo wa jana ilikuwa fantastic kucompare na mechi iliyochezwa Dar es Salaam. Unajua ni watu wachache sana waliamini kwamba Yanga wanaweza kwenda kupindua meza, isipokuwa imani ilitokana na maelezo ya mwanzo kabisa ya mwalimu mwenyewe. Alijitahidi kuwajenga watu, kutaka kuwaonyesha kwamba anything is possible kwenye football, na akaaminisha watu, na ndio maana group kubwa likawa limemfuata. Lakini kama ilikuwa nafasi ya kumzungumzia, ukumuuliza mtu mmoja mmoja, kweli do you believe kwamba Yanga hii ilivyocheza inaweza kwenda kuifunga Zesco, ilikuwa ngumu. Lakini ile imani ndiyo ambayo hasa hamasa aliyoitengeneza mwalimu, na moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anapaswa kuwa navyo ni hamasa.
Na ndio wanaiweza sana hiyo.
Anaweza kuwahamasisha,
Na sio kwenye timu, hata kwenye uchangishaji wa fedha
anaweza kuhamasisha wachezaji wake wakahamasika, anaweza kuhamasisha watu wakakubali, lakini pia ile motivation aliyokuwa nayo, na nataka kuamini tactically pia jana kuna kitu alikionyesha kiwanjani. Kama umemsikiliza Lwandamina pia au umemsikiliza na Kamusoko, wote waliadmit pia kwamba Young Africa walibadilika na walicontain eneo la kiungo ambao ndio moyo wa timu zote mbili, mpaka baadaye wao walivyokuja kujua tatizo ni nini. Hata Shimbe kama ulimsikia mwalimu aliwaambia kwamba watacheza kwenye flanks baada ya mipango yetu, lakini wale waliohama kutoka kwenye flanks wakaja kucontain midfield baadaye. Na mimi
na kutokuwa na mabeki halisi wa pembeni.
namsifu sana Abdulaziz Makame Bui pamoja na incident iliyotokea. Kwanza kwangu mimi goli lile si lake yeye, goli lile ni la Ali Ali na Kevin Yondani. Hawa ndo watu wanaopaswa kulaumiwa juu ya goli lile. Bui as holding midfielder alikuwa amekwenda kufanya kitu chake cha mwisho kabisa baada ya mpira kuwa umewapita watu kirahisi. Nimekaa jana nikawa najiuliza, one of the two mpaka sasa Ali Ali hawezi kujua what is marking na yeye ni central defender. Look at goal la kwanza lilivyotokea. Goli la kwanza yeye hawezi kukataa, ingawa pia mpira ulipita karibu mno kwa Metacha na yeye angeweza kusave Those are the saves, watu wanasema what a fantastic save kutoka kwa goalkeeper, lakini sio umepita karibu goli limeingia. Lakini Ali kutoka kuwa namba 2 unapokuja ndani, tafsiri yake wewe unakuwa central defender. Anakuja na ule Mkenya alafu kamwacha mbele, Mkenya kenda kupiga kichwa tu cha chini, yeye anaanza kuwauliza watu, anaonyesha na kichwa, sikuelewa anazungumzia nini. Lakini look at the second goal ilivyokuwa. The same Ali kenda kupigwa, anaenda kupitwa kirahisi kirahisi, wakati yeye anapitwa distance between Ali na Kevin Yondani. Nataka nikukumbushe si kitu Mahmudu hapa. Siku moja Young Africa walikuwa wanafungwa msimu huu uliopita wa Premier League, walifungwa na timu iliyoteremka daraja ya Stand. Goli lilifungwa na Jacob Masawe. The same situation imepigwa cross, sawa, lakini Kevin huyu, yes, Kevin huyu alikwenda na akaweka mikono nyuma kama alivyoweka jana, akampa mpiga cross distance kubwa kama alivyotoa jana, sawa.
Ila wakati huo Ali Ali hayupo Yanga.
Alafu ikapigwa cross ambayo yule boxer akamwacha Masawe, yeye ni boxer naye kaingia, Masawe katoka huku kaja kupiga kichwa hapa, likawa goli, ndo likawa goli hilo hilo. Jana the same Kevin anamfuata mtu amempa distance kubwa, kaeka mikono nyuma, imepigwa cross, Bui anakwenda kuslide kuokoa, anaweka mpira kwenye nyavu. Lakini mpaka leo basi Ali ajui what is marking, mpaka leo basi Kevin ajui what is closing down. Yani usimpe mtu distance. Hayo hawa ndio waliotoa goli ambalo Bui amekwenda kuhitimisha tu akifanya jitihada za kuweka mpira kwenye wavu.
Asante sana Jemedari.
Kwa hiyo kwangu mimi big job.
Ramadhani Mbwaduke, umemsikiza Jemedari kwa mapana marefu.
Yeah.
Na wewe una nini la kuongezea kwenye hili la Yanga jana?
Kitu cha kwanza naungana kabisa Yanga performance, kwa maana kujituma, watu kutekeleza majukumu yao, walikuwa wanajituma sana. Hata pamoja na makosa ya beki ya kati kama Yondani, lakini to me Yondani Lamin ni linchpin katika Yanga pale. Jambo ambalo ni kidogo lilinichanganya, labda mwalimu ana ujuzi zaidi. Nashangaa Yanga wanaenda kwenye mechi ya away ili kufuzu ni ama kushinda ama sare ya kuanzia magoli mawili. Lakini at the same time anapanga kikosi ambacho anaweka mabeki wa asili ya kati wanacheza pembeni. Maana yake ni nini? Yanga wanakosa huduma kwenye kushambulia pale kwa kasi. Kumbuka unapotafuta magoli lazima wing backs wawe wanakwenda zaidi mbele kupiga na macross. Na shangaa kwenye kikosi chake yupo mtu anaitwa Juma Abdul. Jana alikuwepo. Juma Abdul ni miongoni mwa mabeki wa pembeni wanaojulikana nchini hapa kwenye kushambulia kwenye flanks kupiga cross. Kwa hiyo unapotaka kushinda Juma Abdul, to me nashangaa kidogo kwa nini hajapata nafasi. Lakini wapo kina Marcelo, lakini wapo nani mwingine au wengine siwezi kulaumu sana, japo hii sasa kwa uongozi wa Yanga na administration, kwa sababu unamsajili Mustafa ambaye unashindwa kumtumia kwa sababu ya procedures za kwenye CAF. Au kama timu mtu unamsajili takiwa vingi viwe settled muda mrefu. Siwezi kulaumu moja kwa moja, lakini kukosekana kwake ni tatizo.
Kwani Mustafa ni central defender ama ni beki wa pembeni?
Beki wa pembeni nazungumzia
No, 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 ni central defender ambaye
Central defender,
Hiyo ni central defender.
anatumiwa tu kama beki wa pembeni kama unavyomuona Ali Ali, lakini
central defender.
basi labda ni all in all.
ana tofauti na Ali Ali. He knows what is marking.
Yes, all in all, mimi nilitaraji kwamba mabeki wa pembeni wawepo halisia, kwa sababu Ali Mtoni ni beki mzuri katika kuzuia, lakini kwenye kushambulia huwezi kumlinganisha na beki asili wa pembeni. Lakini pia Juma Balinya mimi sielewi, kwa sababu mfungaji akishakuwa ameprove kwamba ni top scorer ligi kuu ya Uganda, wakati mwingine mfungaji hana vitu vingi, anakuwa pocha, anajua asimame wapi afungeje. Umeshaona? Kwa hiyo katika mechi ambayo malengo ni kupata sare ya kuanzia magoli mawili ili ufuzu au kushinda, nilitaraji huyu striker awepo. Umeona? Kwa hiyo kingine hiki sasa Yanga hata kwenye michuano ya Confederation wanatakiwa wafanye kazi, sijui wanafanyaje. Hakuna mtu akuteki risk kuanzia kati pale ku drive team. Yaani mimi sijaona mechi nzima mtu anampunguza mtu atoe pasi au anapunguza ingie kwenye 18. Yaani sijaona kabisa mechi nzima. Mimi labda bahati mbaya wengine zangu labda waliona mechi. Sijaona mtu ampunguze, ampige kofi, atoe pasi. Huyo mtu hayupo. Sijui anafanyaje.
Hawana Kagere wao.
Umeona? Kwa hiyo
Naomba niingie hapo.
yeah.
Subiri kidogo amalizie.
Kwa hiyo maeneo ya kuangalia, eneo ambalo nawapa mia mia kujituma, kocha amejitahidi kweli kweli. Yaani unamuona kwa mfano nani Bui Abdulaziz Makame, lilotokea la kutokea, ilibidi wenzake wafanye kazi ziada kumrudisha kwenye mchezo. Anaguswa, ile yenyewe ni big plus kwa kikosi, kwa timu. Yaani wanaumia yani kwa uyanga, kwa utaifa, kwa kutaka kushinda. Lakini kuna mambo ya kiufundi. Kocha siwezi kumtoa baadhi ya lawama katika kuiandaa timu. Kwenye kujituma nampa 100, kwingineko tactically na I'm not happy with him.
But thank you. Asante sana. Kaka, na wewe kwa upande wako tumalizie la Yanga tupitende.
Hii kwa hili la mwisho alilosema anamlaumu kocha kwa tactical Approach.
Approach.
Nadhani hili kama tulivyojadili jana, Yanga walikosea hapa kwenye kuelekea mchezo huo kwamba hawakupata mechi za maandalizi, walikuwa flat. Kwa hiyo lazima ile itawaathiri. Ndio maana yani approach ya mchezo wa jana walianza vizuri sana first half. Walianza vizuri wakadominate kwenye midfield, lakini approach ya second half mimi nina question sana, kwa maana kwamba unajua kabisa unahitaji extra goal ili uweze kusonga mbele, lakini wewe unarudi nyuma. Ili ilikuwa ni mistake kubwa sana ambayo Yanga walifanya second half. Alafu kingine ni siwezi sana kumlaumu huyu Abdulaziz kwa maana kwamba crosses za namna ile zinapopigwa mara nyingi defender au midfielders wanapokuwa wana face goli lao
Abdulaziz
Wanajifunga wengi.
mara nyingi ni rahisi kujifunga. Kwa hiyo tatizo lilitokea kwenye, kama anavyosema Ali marking yake haikuwa nzuri kabisa, kwa sababu ile movement ilionekana tangia wanaanza wale. Tangia wanaanza, kwa maana kwamba angeenda kumclose yule down, asingekimbia kule pembeni kupiga ile cross. Kwa hiyo marking ya Yanga inabidi waangalie sana, hasa wanapokwenda kwenye playoff za Confederation Cup.
angefanya hata technical foul, kuvuta hata jezi inakuwa pia unapigwa kadi ya njano.
Unajua, yani unajiuliza huyo Ali.
Sawa. Jemedari, tutoke sasa kwenye Yanga, msisikitike sana, ndo mchezo. Inatolewa Man U bwana, au Yanga nani?
Unajua Ali, Kevin, hawa ni mabeki wa timu ya taifa.
Bingwa wa nchi hii katolewa. Katolewa bingwa wa nchi hii na Udisongo.
Hawa wote ni mabeki wa timu ya taifa. Tunapokwenda kwenye national team tutakwenda kufungwa, alafu tunaanza kuulizana kwa nini? Lakini hao ndio kaliba ya mabeki wa national team.
Imetolewa KMC na kipa namba 1 timu ya taifa Yanga kitu gani?
Haya.
Bwana, sasa twende kwenye Azam Football Club bwana. Wawakilishi wengine hawa kwenye michuano yetu hii ya kombe la ya Afrika kwenye kombe la shirikisho nao wamepigwa tena. Yaani jinsi ilivyokuwa walivyoondoka hapa Azam, kambi ya wiki nzima Harare, yani inazungumzia investments, yani wamiliki wa timu wameendelea kuwekeza na kuwekeza na kuwekeza kwenye uundaji wa timu, technical bench, maandalizi timu, kila mtu yupo comfortable. Huyu mchezaji Jodi amecheza mechi tatu, kapewa mkataba mpya mrefu kumfanya more comfortable, lakini service ya jana tafsiri ya wengi ilikuwa very poor. Jemedari,
Very poor plus. Haikuwa tu very poor.
Oh, very very.
Ilikuwa mbaya. Ya, unajua Mamudu, mimi nadhani kuna vitu vinaendelea ndani ya timu ya Azam. Alafu pia kuna vitu watu hawataki.
funguka, manake wewe uko ndani sana ya Azam, sio uzoefu.
Hapana. Yes, kwa swala la uzoefu
Wewe umeajiri makocha wangapi ulivyokuwa Azam?
tuachane na hiyo. Tuzungumze lililopo. Kwa uzoefu, yes, naweza kuwa na uzoefu na klabu. Na ndio maana nasema kwamba na hata yeye niliwahi kumwambia mwalimu. Sikwambia siku moja nikutana naye, alikuwa anaangalia hichi kipindi, akataka maoni yangu. Nataka kusema kwamba kwa namna nilivyoiona timu jana inacheza ni tofauti sana na ilivyocheza kwa mfano Yanga. Timu haina spirit. It is not even motivated.
Yeah, yes.
Haijawa motivated, ambao ni kazi purely ya mwalimu kumotivate, kutengeneza spirit ya timu ni kazi ya mwalimu. Ukiiona Azam inavyocheza unaanza kujiuliza, kuna maswali mengi, a lot of questions. Je, dressing room iko sawa sawa huko ndani? Watu wanazungumza lugha moja au tunawaona wanakuja kucheza tu hapa? Kwa sababu namna walivyokuwa wanacheza walikuwa so flat. Yani walivyocheza hapa mpaka wanamaliza, unaweza ukasema walikuwa bora zaidi ya walivyocheza kule, sana sana kipindi cha kwanza kidogo. Alafu unajiuliza plans za mwalimu zilikuwa nini? The same plan imekwenda kuwa kule, alafu unawaondoa wachezaji, creativity imekuwa poor vile vile. Mvia kule ya kucheza alicheza hapa, Salum Abubakar ya kucheza alicheza hapa, wote wameingia kipindi cha pili.
Sure boy. Doma.
Domayo hakuwemo, hakuwa sehemu ya timu. Umetuletea Mudathiri ambaye ametoka kuumwa, sijui kwa nini wadada hakuwepo, amecheza yule dogo mwingine. Lakini timu yenyewe basi inavyocheza haionyeshi kama inataka kupigana ipate walau kupita. Inajua kwamba we deserve to qualify. Yes, kufungwa kitu kingine, lakini unafungwaje basi kwenye hiyo mechi? Ndio vile walivyofungwa Azam. Ndio maana nataka kujiuliza, kuna vitu vinatakiwa to discuss, tujue. Kwanza mwalimu anatakiwa, mimi nimewahi kusema sehemu, anatakiwa kutoa muda wake wote kuitumikia timu ili waliokuita kukuajiri wajue kwamba uko unatumikia timu yao. Maana yake kuna maneno maneno, lakini watu wajitoe kwa timu yao. Leo hata Zahera akifukuzwa, lakini watu wameona timu ilivyocheza, atafukuzwa na yeye alikuwa sehemu ya timu. Mwalimu kenda kachelewa, sio? Lakini tactically mimi nina maswali ya kuuliza.
Hii tactical approach ya mwalimu ilikuwa ni kweli tushinde? Kama haikuwa hivyo, basi mwalimu inawezekana uzoefu wake mdogo kwenye haya mashindano.
Sawa, Jemedari, tuje kwako Ramadhani Mbwaduke. Kwa mara nyingine tena tukuruhusu mabao, I mean hiyo nani kuruhusu kipigo kingine cha ugenini 1-0 Azam nje, unasemaje?
Kwa kweli inasikitisha sana kama taifa, kama mshabiki wa soka. Amezungumza Jemedari, mimi naongezea tu, amesema umefungwaje? Mimi naongezea umefungwa na nani? Hii Triangle hii ndo mara ya kwanza wanashiriki michuano hii. Hii Triangle uwanja wake wa Gibo, uwezo wake capacity ni kuingiza watu 3,000. Naonyesha tu hiyo timu. Hii Triangle uwanja wake hauchezewi michuano hii, wanatembea kilomita 400 kwenda kucheza na Azam. Maana yake kama wote wako away. Hii Triangle mechi ya kwanza Azam pale, Azam wanapossess 70%. Maana michuano hii ya knockouts ni mechi ya kwanza ni kama nusu kipindi. Wanapossess 70%, wanapata kona 12, wale hawana kona, wanapiga shuti 13 zote nje, wale wanapiga shuti 4, 3 on target, moja nje, moja goli. Maana yake ni nini? Kwamba pengine kiufundi kocha nao wana sehemu yao, kwa sababu malengo ni kupata matokeo. Lakini pia mwisho wa yote ni kile tunachosema ile kwamba unafungwaje, unaonekana mtu unajituma. Yaani sidhani kama kuna mtu alikuwa analia kama Abdulaziz Makame kwa mfano. Limetokea la kutokea, wenzake wanafanya kazi ya ziada kumrudisha kwenye mchezo na machozi yanatoka. Azam kuna kitu cha kufanya. Mojawapo ni pamoja kuwafanya wachezaji wa feel kwamba kweli wana mzigo. Watansamee sana kwa kusema hili, pengine pia wana feel, lakini kwa maana kwenye kucheza kwa vitendo pale, I doubt. Wana mzigo mkubwa wa kutimiza yale ambayo klabu yao, management yao inawatekelezea. Ili inabidi wakae chini wajiangalie namna gani kuwafanya wa feel kwamba Azam, Azam lialia kwenye damu zao ili kuiletea manufaa, kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Azam wa superb kwa maana wachezaji, kwa maana ya klabu, uzoefu wa michuano, everything.
Sawa. Sawa. Nasi tumalizie hili la Azam na kwa upande wako.
Mi kwa Azam na question loyalty ya coach iko wapi? Je, iko kwa national team au iko kwa Azam? Kwa maana huwezi kuwa na nani mbili hapa unazitumikia kwa 100%. Lazima kuna sehemu moja ambayo utaanguka, na nadhani ameanguka kwenye Azam. Kwa maana Azam iliyo jinsi ilivyokuwa na perform kwa mechi kadhaa tu zilizopita walikuwa na perform vizuri sana, lakini ukiangalia mechi zake mbili hizi za Confederation Cup, naona it's very poor performance. I don't know what is happening.
Sawa, hapo nitaunga mjadala unaoshabihiana na huo ambao ni kiporo cha jana. TFF na makocha wa klabu. Hebu twende haraka haraka, tuna sasa ngapi? Tuna dakika exactly 5. Tutumie dakika 5 kuzungumza maoni yetu hapa. TFF imerejesha utamaduni wa miaka ya nyuma wa kutumia makocha wa klabu kwenye timu ya taifa. Sifikirii kama kuna kocha wa kwao peke yao kwa sasa. Kuwa na mkataba ni jambo moja, kuwa na kocha wao ni jambo jingine. Makocha wengi wako kwenye klabu. Mgunda, Kosti, Matola, Polisi, Ndairagije, Azam, na hata wa timu za vijana Zuberi Katwila, Mtibwa, Edna, hivi Edna ni kocha wa Yanga, Yanga Princess.
Young Africa hii. Yanga Princess.
Na huyu nani bosi wake Shime
Shime hana timu.
hana timu, lakini sio kocha wa TFF pia.
Alikuwa JKT. Sio kocha. Makocha wote si wa TFF bwana. Wanaweza kuwatumia taifa wote.
Sawa sawa. Huu mfumo ulikuwa ni wa zamani. Nini mtazamo wako kwanza Jemedari? Hebu ngoja nilianzishie huku nirudi hivi. Nianzie kwako Nasongeja. Nini mtazamo wako juu ya TFF kutumia makocha pasipokuwa na makocha wake kama inavyotakiwa? Unakuwa na mkataba wako na mtu kwa ajili assigned under 17, assigned under 20 hivyo.
Mimi mtazamo wangu kwamba jambo ambalo wamefanya TFF si sahihi, kwa maana kwamba unapokuwa na makocha ambao wana majukumu mengine kwenye vilabu wanakuwa wanashindwa kufanya majukumu yao sahihi kwa national team. Kwa maana kwamba unapokuwa kocha wa national team unahitaji muda wa kufanya follow up wa mechi za ligi kuu. Kwa mfano kwa national team ukaangalia mechi karibu zote, ukazunguka kuchagua, kuangalia viwango vya wachezaji na kuangalia performance yao, consistency yao, ni aina gani ya wachezaji unachagua. Lakini kama umejistick kwenye timu moja tu, inamaanisha hata selection ya wachezaji wako inabidi iwe within zile timu ambazo unaziona. Kwa hiyo nafikiri TFF inabidi wa review hiyo nani.
Klabu zinaathirika ambazo zinachukuliwa watu wake zinaathirika, Mbwaduke?
Obvious kama mtu kocha ndo kila kitu kwa maana ya timu uwanjani.
How?
Umeona, anatakiwa alale, aamke, anawaza timu yake, anawaza timu yake. Sasa tunaongezea mzigo kuwaza timu mbili.
Mbona hazijawahi kulalamika?
Hiyo issue nyingine sisi tunazungumzia kiufundi, umeona? Kwa hiyo unakuta mtu kama Zuberi Katwila kwa mfano, likitokea la kutokea pale Mtibwa atakuwa amemwonea, hatumii muda mwingi kuitumikia hiyo timu yake. Hiyo timu kwa vyovyote ina blessing yeye awepo kule. Likitokea la kutokea, responsibilities itabidi umwangalie mtu mwingine, sio Katwila. The same to Ndairagije Etienne, amepewa mkataba lucrative I believe hivi karibuni tu na klabu ya Azam, umeona? Lakini matokeo yake muda wake uko nusu kwa nusu. Timu inapofanya vibaya, kwa mfano Azam inapofungwa na Triangle, kwa vyovyote vile mtu wa kwanza kumwangalia ni kocha, kulingana na aina ya wachezaji walionayo na timu alionayo na base yake. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine tunampa mzigo Etienne ambao anapata fursa nzuri tu ya kujitetea. Jamani, si mnaona hali yenyewe. Wewe unaweza kukaa na wachezaji wako siku mbili unacheza unaenda kwenye michuano ya Confederations ambayo mtu ukizubaa unapigwa 11 kama walivyofanya Mamelodi. Ni hatari.
Jemedari,
Unprofessional. That is unprofessional. Pande zote zinazokubali. Kocha kukubali kuwa una majukumu mawili is unprofessional.
ukimya wa klabu hizi ambazo zinachukuliwa na watu wake ni kutokana na hofu labda, ama zimeridhika?
Uzalendo.
Wenyewe unprofessional kwanza pia, sawa? Kwa sababu wenyewe wanasajili, wanawachukua makocha, wanawalipa, wanakubaliana, sio kwa maana ya kuwafundisha national team, kwa maana ya kufundishia timu yako.
Uzalendo labda.
Yes, uzalendo of what type? Tukubaliane tu, sio kusema hapa, tukubaliane. Kama huyu kocha mmemwona na viwango vya kutosha kabisa, aende huko basi aende, sisi tutafute kocha mwingine.
Yes.
Sio? Lakini kukaa kimya leo unafikiri Azam watakuwa wanalalamika, lakini wanalalamikia moyoni kwamba kocha wetu tulikuwa naye muda mrefu na Ndairagije sasa ana akosi lawama, muda wake ameupeleka kwenye national team, kibarua kinaoza huko.
Sawa. Hapo hapo ulipo jemedari, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, kamata maiki yako vizuri.
Alafu madhara yake Mahmudi,
Nataka uniambie leo tunatupa kete ya mwisho kwenye michuano ya kombe la michuano ya Afrika. Malindi watapindua meza leo pale Misri?
Kwanza jana nilipata utata, kuna wakati kuna sehemu kama nilisikia Malindi hawakwenda hivi ukata sijui
Waliondoka wameenda.
washaenda, wameenda jana
waliondoka baadaye.
Mechi inachezwa leo saa 10 jioni.
Wameenda kuhitimisha tu kwa kweli. Huwezi kufunga magoli.
Kwa nini unawadharau Malindi?
Umefungwa nyumbani 4-1.
Wana rekodi ya nusu fainali hawa michuano ya Afrika.
Twende kidogo kidogo Mahmud. Umefungwa nyumbani 4-1, alafu kusafiri yako pia ilikuwa ya kuungaunga, unaenda kucheza away Burj Al Arab, unatakiwa ukashinde goli 4
ya kuungaunga.
Yanga washakwenda na meli Uganda wakachukua ubingwa, na Simba washapigwa 4 hapo wakaenda kushinda 5 Zambia.
kuanzia 4. Nasema tunakwenda kucheza na timu za North Africa ambazo ndo ukanda katika ukanda wa Afrika wenye viwango vikubwa ni timu za North Africa. Malindi wanakwenda kutimiza ratiba kwa sababu wasingekwenda kucheza wangefungiwa kama ambao walifungiwaga Mtibwa. Wacha wakafungwa warudi.
Dakika sekunde kadha na wewe maoni yako kwa Malindi. Wewe kwa nini watu wanaidharau Malindi?
Hamna dharau, tunazungumzia facts kwenye soka, ni facts. Kwa hali ilivyo huwezi ukaeka 100 kwa 100. Jemedari hapa amejilipua kabisa 100 100 wanaondoka.
100 kwa 100 wanafungwa.
Mimi kidogo basi kwa uzalendo tunaweka 1% kwa 99. Kuondoka kwa kuungaunga, ukapindue meza kwa kushinda kule, unatakiwa ushinde 6-1 walau.
Nasogelea, unaweza ukaungana na mimi kwamba Malindi inaweza kupindua meza.
Mi naona kuna hapana, naona ile ya Sundowns ikijirudia Egypt 11.
Mamelodi
Nakwambia Mahmudu, haya maneno kupindua meza si nini ndio wanatulemaza wakati fulani. Sasa tutakwenda kupindua meza. Pindua meza
Ila Stars inakwenda kupindua meza.
haipinduki.
wapi?
Jemedari, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo. Leo Biashara wanawakaribisha Simba. Biashara dhaifu imepigwa na Kagera Sugar pale. Biashara ni dhaifu na Simba wako on fire. Ipo namna gani Biashara wanaweza wakapata hata sare kwa Simba?
Wana mlima mrefu sana wa kupanda. Mlima mrefu mno. Tena kulikoni umesema Taifa Stars wanataka kwenda kupindua meza, lakini Biashara wana mlima mrefu. Ingawa mechi sio ya kutoana, lakini kwa hali waliokuwa nayo wamekuwa wakifungwa nyumbani na ugenini, na situation iliyopo inawazunguka. Nasikia pia timu ina dalili ya kwamba inakosa pesa, inasubiri pesa za wadhamini na vitu kama hivyo.
Mafungo mafungo
Timu itakayokuwa inafungwa fungwa ipate matokeo mazuri, motivation kwenye timu kutoka wachezaji, spectators mpaka viongozi inashuka.
inashuka.
Umeona Simba walivyokwenda, wako kama wako nyumbani. Simba wamekuwa motivated, wametoka kuifunga timu inayowasumbua, wanakwenda Biashara. Captain Boko msimu uliopita alifunga magoli mawili pale. Leo hayupo, lakini the players waliopo leo Biashara kwangu mimi ni 70% Biashara 30, amini 70 Simba, Biashara 30.
Ya
Inaonekana kabisa Simba anakwenda kushinda. Sasa hebu tuzungumzie wastani wa magoli kwa makadirio, kwa jinsi unavyojua forward ya Simba ilivyokuwa kali kwa sasa. Ngapi?
nina mtazamo tofauti na mtazamo tofauti kidogo katika soka.
3, 5.
Bahati mbaya sana kuna kitu cha complacency ndio kimewakosti Simba dhidi ya Songo, Azam dhidi ya Triangle. Tulikuwa tunachambua hapa, piga huu Azam anashinda. The same would have happened, nani inaweza ikatokea kwa sababu Kile kitendo cha biashara wanacheza nothing to lose, wanajua tukipigwa na Simba kwani kuna tatizo gani? Simba nao wanaamini lazima tushinde. Inaweza katokea, lakini asilimia zangu mimi naongeza sasa 20 kwa 80. Magoli wakianza kupigwa la mapema walau moja ndani ya dakika 10, kuna uwezekano tukashuhudia hata Alba kwa maana goli 4. Yeah.
Na Simba haichezi mpira mzuri sana wa burudani kama ambao wakati fulani tulikuwa tumeanza kuona chini ya Lechentre, lakini inacheza soka fulani ya ushindi.
Kwamba Simba wachezi, nafikiri mechi ya juzi na Kagera Sugar ni kati ya mechi ambayo Simba walikuwa na kiwango bora sana.
Very entertaining.
Very entertaining football.
Wanamiliki mchezo, lakini kuna entertainment football fulani wakati wa Lechentre, unaikumbuka ile
Na
Nakumbuka.
combination ya Ibrahim Ajib na Shiboub imeonekana ina click vizuri, kwa maana kwamba ni watu ambao wanaachia mpira kwenye space, tofauti na Shiboub na akicheza na Chama.
mechi moja
Chama anapenda kuhold mpira na kazunguka nao.
Yule mtu hayupo ujue. Na nasikia kama kapelekwa.
Kwa hiyo
kivipi?
Chama alikuwa anakaa mwalimu, nasikia anamhitaji kule.
Wapi?
Si aliachwa huku?
aliachwa, alikuwa na injury.
Kulikuwa na taarifa inaonekana kama yuko fiti arudi kule na gari.
Lakini
Zikiongezeka hizo balaa ni hatari.
Kwenye timu.
kwa kiwango alichokionyesha juzi dhidi ya Kagera Sugar.
Mimi nimemiss zile 7-7. Unajua Yanga bwana, mimi samahani, does it mean mimi ni Yanga? Hapana. Mimi nakumbuka Yanga ikiwa on fire inapiga timu goli 7. Kagera ashakulaga sijui 5 kule kule kwao. Mtu ashakula 8 hapa.
Unajua mimi naweza kusema hivi, ngoja nikwambie Mahmoud. Hata leo kama kuna kitu ambacho kitapunguza magoli au kitawasaidia biashara zisifike 5 au 6, itakuwa ni kiwanja pia. Sawa sawa.
Lakini mbona mnaongea kama Simba Simba hivi? Mbona mpo kwenye mbona
Fact.
Wewe wakati umeizungumzia Yanga ukasema bwana Yanga ikiwa on fire iko nafunga 7 na ukatoa tahadhari ya wewe sio Yanga.
mko
Kwa watu wakizungumzia Simba wanakuwa mbona kisimba Simba?
Amen.
Kwa sababu Yanga Simba pia.
afu leo mna furaha kwa sababu jana Yanga imetolewa.
No. Simba
Kama wewe unasogea ndio una furaha sana.
nakuuliza Simba wacheza na Masaubili hapa.
Leo nimekaa na watu Simba hatupo.
Si msimu uliopita wamechukua 6.
Kaanza Hamza hapa Simba.
Si msimu uliopita hapa Masaubili akachukua 6.
Coast kachukua 8.
Coast kachukua 8 msimu uliopita. Au umesahau bwana?
Kwa Simba.
Ndio.
Kocha Juma Mgunda huyu kocha wamedondoka pale Taifa wamechukua 8 bila.
Kala 8.
Au umesahau bwana?
Kwa Simba.
Ndio.
Lakini rekodi ya ushindi mkubwa alikuwa anaishikilia Yanga.
Ndio, sio zungumzia Simba.
Yanga ashapiga Coast goli 8, kapiga Kagera goli 8, hata ushindi mkubwa wa away anaishikilia Yanga.
Yani Yanga wameshawahi kufunga 9?
Nani kafunga 9?
Yani Yanga wameshawahi kumfunga mtu 9?
Hapana.
Sasa kama ni 8 na Simba washafunga 8, kwa the same record. Sema Yanga wamefunga timu nyingi, lakini rekodi kwa maana ya hesabu
Afu rekodi ya ushindi mkubwa away
ambayo ni ngapi?
Yanga salimpiga Kagera kule 5 siku ile wakati wa kina Dombo.
5.
Umesahau ilikuwa 5, ilikuwa 6.
6.
Ilikuwa 6.
6, yes, nakumbuka walifunga 6. Tena kwa hat-trick za kugawana.
Away hiyo.
Hata Simba shehe kufunga Yanga 6.
Yanga Simba wafunga Yanga Dar es Salaam.
Awe.
Sisi tunazungumza away.
Lakini inawezekana katika hiyo mechi inawezekana Simba alikuwa kwa away vile vile. Kwani Simba na Yanga si mechi ya kwanza ya huyu, mechi ya pili ya huyu.
Jamaa huyu bwana matatizo.
Mnapoelekea kubaya. Mnapoelekea kubaya. Inatosha. Bwana, tuondoe hapa. Tuondoe hao wanapoelekea kubaya.
Tuitakie heri tu CECAFA nani timu yetu ya Tanzania under 20
Timu yetu ya under 20
Itakieni heri Ngorongoro tu haya.
inacheza na Uganda robo finali.
Ngorongoro hapo tuondoke.
Sio Ngorongoro.
wacheza na nani?
Itakieni heri Ngorongoro tuondoke.
Sio Ngorongoro, ni Tanzania under 20
Tanzania na 20 ya.
Ngorongoro anacheza na nani?
Na Uganda.
na Uganda.
Tanzania anacheza na Uganda. Na Zanzibar anacheza na Eritrea.
Alafu Zanzibar, Eritrea.
Na top scorers mpaka dakika hii Chimsimba na Kevin Mbappe.
Wa kwetu. Tanzania bara na nani?
Na Uganda.
Na Uganda.
Na Uganda.
Mechi ngumu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu.
Alafu kuna mchezaji mmoja ni tegemeo la ile safu ya ushambuliaji ya Uganda. Ameondolewa kwenye camp, sijui ni jana alikuwa wanacheza, sijui jana alikuwa anacheza, alienda kuichezea timu ya Proline michuano ya kombe la shirikisho. Shirikisho, kombe la shirikisho nafikiri.
Kwa hiyo inatutisha au?
Au ilikuwa hueni kama hatarudi.
Tuitakie tu kheri kwa sababu katika timu zinafanya vizuri kule mpaka dakika hizi ni threats ni Tanzania na Kenya.
Atarudi tu, alafu hivyo vitu sisi vimekuwa vikituangusha sana.
Na Kenya.
Au Uganda hata kwenye kundi lao kule walikuwa watatu, wameongozwa na Eritrea na Sudan kama sikusei.
Wamemaliza 3.
Kwa hiyo cha msingi sisi kuongeza dua, tuna timu nzuri.
Lakini kuchezaga na mwenyeji,
Manake mwenyeji kutoka mashindano yanapotea.
na yenyewe.
Lakini sisi tuna side nzuri.
Si ndio maana tunatakiwa tuombe.
Mimi kuambia Mahmoud siku ya kwanza hapa, kama kuna watu hawapasi kutuangusha ni vijana hao ambao wamepita kwenye channel nzuri na wamecheza mashindano mengi ya kimataifa.
Yes. Tanuri sahihi.
Wakishinda 5, 6, kwangu mimi wala si.
Tuwapongeze pia na TFF wiki wamefanya semina elekezi ya mafunzo kwa waandishi wa habari.
Yes.
Nataka niseme kitu kimoja. Nasongelea ni waandishi wenzangu wa habari. Tunapokuja huku kuwa waandishi wa michezo, kuna baadhi ya vitu tunajifunza kwenye field.
Hakuna shule inakufundisha sheria 17 za mpira, inakufundisha sijui unapokaa kuanalyze mchezo, kuripoti mchezo professional.
Yeah.
Ni haya mafunzo ya aina hii yanawasaidia waandishi kukuza viwango vyao.
Kabisa.
Niseme tu kwamba na vyama na mashirikisho mengine yana wajibu wa kufanya kilichofanywa na TFF tu, iwe katika misingi ya usawa na haki, isiwe kama unabeba kundi fulani hivi kwa malengo yako maalum.
Tena endelevu inatakiwa.
Iwe wazi na zaidi mialiko ipitie kwa vyombo vya habari, wachague watu, sio unakaa na watu mtaani mnachaguana chaguana.
Yeah.
Unachotaka kusema kwamba media houses ndio zitoe watu, sio watu wasitoke wamechaguliwa
Mialiko iende kwenye media houses.
Yeah.
kutoka kwenye shirikisho. Yaani watu tunamtaka Mahmudu, tunamtaka na fulani.
Yeah.
Why? Yaani media ndio zina uwezo wa
Mimi
Kwa nia nzuri tu,
kusema.
siwezi kwa sababu nafikiri kwa mfano mwaliko kutoka wa mwandishi wa kwetu kwenda kwenye semina ilikuja mezani kwangu na mimi ndio nilifanya uteuzi.
kwa nia nzuri.
Siwezi kusemea, mimi ndio niliteua.
Mliteua eh? Nyinyi ndio mliteua watu. Kwa nyinyi mliombwa watu. Mkati basi, very nice.
Ilikuja message.
In short ni jambo zuri sana la kusifiwa.
Safi sana. Maanake sisi tuliona mara ya kwanza press release ya majina selected tukafikiri ni wao wenyewe.
Wamepitia mchakato.
Safi. Yaani kiukweli na watu wengine pia wanatakiwa wafanye hivyo.
Ilipitia mchakato.
Leo hii ukimuuliza waandishi wengi wa habari hawajui kuripoti sports.
Kwa hii symposium itawasaidia. Iliyofanyika
Sana sana.
Sana.
itawasaidia. Wewe shida yako
Unaona mechi inaisha, anajua mambo ya ufundi,
Sana sana.
Mahmudu, shida yako mimi
anajua msemaji.
Unaenda
naijua.
Wapi na wapi.
unaripoti boxing, unasema Rashid Matumla alimaliza na uppercut. Alipiga left huku akapiga right huku, umeona akamalizia na uppercut, jamaa akakaa. Na kwenye mpira pia unasema ilipigwa cross kutoka wapi. Sasa hivi reporting nyingi hujui cross ipi pasi ipi. Alafu wewe unaambiwa kafunga tu, kafungaje? Kuna vitu. Anyway, niwashukuru sana kwa kuwa pamoja.
Yeah.
Shukrani.
Leo tunatakia heri Serengeti.
Na Zanzibar pia,
Ngorongoro.
Na nani?
Na Zanzibar na under 20
Zanzibar Heroes wale.
Zanzibar hilo, Zanzibar wanaitwa Zanzibar.
Tanzania. Karume Boys.
Tanzania Karume Boys.
Karume Boys Zanzibar.
Sisi huku tunaitwa
Yeah. Under 20.
Ngorongoro
under 20.
Ngorongoro ni national.
Sawa basi jamani.
Ngorongoro ni mpaka tutakapounganisha, tutakapokuwa Tanganyika na Zanzibar pamoja ndio tunaita Ngorongoro.
Ngorongoro ya national. Ndo Ngorongoro.
Safi bwana. Sports AM nafikia tamati namna hii leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2019, ikiwa ni Sports AM ya mwisho ya mwezi wa 9. Kuna majaliwa wiki ijayo tutakutana tena. Endelea kutazama Azam Sports 2. Sisi ni soka, burudani inaendelea.